Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Karibu tena Zedee Media, sehemu pekee ambayo unapata habari na stori kali ambazo zinazidi kutrend kunako mitandao ya kijamii na kila sehemu. E bwana, siku ya jana kumetokea stori kubwa sana kunako mitandao ya kijamii ambayo stori hiyo imeweza kuzua gumzo sana baada ya kuonekana Tiffah akiwa anazungumzia tena mahusiano ya baba yake pamoja na mama yake, nikimaanisha Zari pamoja na Diamond. Siku ya jana Zari aliweza kumrekodi mtoto wake video, huku Zari akiwa anamuuliza maswali kadha wa kadha, lakini baadaye mtoto wake aliweza kujibu swali ambalo hakuliulizwa, na ni kitu ambacho kilitrendi sana kunako mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kwamba Tiffah amezungumza kitu kuhusiana na mahusiano ya baba yake pamoja na mama yake. Tunafahamu kwamba miezi kadhaa iliyopita Tiffah aliweza kuzungumza tena kunako mitandao ya kijamii baada ya mama yake kuweza kufanya kitendo cha kumshuti video, na Tiffah alikuwa anaulizwa maswali kadha wa kadha, na pia alisema kwamba mama yake pamoja na baba yake wako in love, wako katika mapenzi. Ni kitu ambacho kiliweza kutrendi na kila mmoja aliweza kukisikia kitu ambacho alikizungumza Tiffah. Kwa hivyo ni story ambayo ilitrendi sana kipindi kile, lakini kwa siku ya jana pia kumekuwa na story nyingi sana kunako mitandao ya kijamii baada ya Tiffah tena kuweza kuzungumza na kusema kwamba babake na mama yake ni watu ambao wanapendana sana na pia hawajawahi kuachana. Sasa kila mmoja alijiuliza maswali mengi sana. Haya mambo ambayo Tiffah anazungumza kwa sasa anayatoa wapi? Au ni kwamba mama yake ndiye ambaye anamfundisha kwamba zungumza hiki na vitu kama hizo? Kila mmoja alijiuliza maswali mengi sana kunako mitandao ya kijamii. Lakini kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba Tiffah kwa sasa ni mtoto mkubwa, umri mdogo umesogea na miaka 6. Kwa hivyo kuna vitu vingi sana ambavyo anaviona na anavitambua, na mara nyingi huwa kila mtoto anapofikia umri fulani kuna vitu ambavyo akiviona havisahau hata kidogo. Kwa umri wa Tiffah ni umri ambao hawezi kusahau tena vitu ambavyo ataviona kwa wakati huu, lakini alipokuwa na umri wa miaka 2 3 huenda akasahau, lakini kwa sasa umri ambao anao ni ngumu sana kuweza kusahau kile kitu ambacho anakiona kwa wakati ule. Na nikimaanisha kwa wakati huu Tiffah ukimfanyia kitu ni kwamba atakumbuka maisha yake yote, kwa sababu tayari ana umri wa miaka 6, anaona na kuelewa na kusikia kile ambacho kinazidi kutrendi na kutokea katika maisha ya sasa. Kwa hivyo alizungumza na kusema kwamba baba na mama yake wanapendana sana na pia hawajawahi kuachana. Hiyo story iliweza kutrendi sana siku ya jana, na video ambayo unaiona hapo ndo video ambayo iliweza kutrendi, lakini sitaweza kukuwekea sauti ambayo alizungumza Tiffah kutokana na kwamba video hiyo imeweza kuuploadiwa na watu wengi zaidi kunako mtandao wa YouTube, kwa maana kwamba kwa sasa imetrend sana kunako mitandao ya kijamii. Kwa hivyo ni ngumu sana kukuwekea sauti usikie kitu ambacho Tiffah alikizungumza, lakini hiyo ndo story ambayo ilitrend siku ya jana, na kila mmoja kuamini kwamba kumbe ni kweli Diamond pamoja na Zari the Boss Lady kwa sasa mambo ni moto, mambo yako fresh ile kinoma noma, tofauti na jinsi ambavyo watu wengi walikuwa wanafikiria hapo mwanzo kuhusiana na mahusiano ya Diamond pamoja na Zari the Boss Lady. Ni kwamba walisharudiana muda mrefu, ijapokuwa kwa sasa kila mmoja ana kazi zake ambazo anazifanya. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, Zari ni mfanyabiashara mkubwa sana kule Afrika Kusini na kule Uganda pia ana biashara zake, na pia kule Afrika Kusini ana chuo chake ambacho anakisimamia na vitu kama hizo. Tunafahamu kwamba chuo kile aliachiwa na aliyekuwa mume wake ambaye ndiye aliyemwachia watoto watatu ambao ni wa kiume, ambaye anafahamika kwa jina la Ivan. Wengi walikuwa wanamfahamu kama Ivan Don na vitu kama hizo. Ni story ambayo ilikuwa ina trendi sana kunako mitandao ya kijamii kuhusiana na Zari kuachiwa mali hizo, na kwa sasa Zari ndiye ambaye anasimamia mali hizo hapo. Kwa hivyo kwa sasa Zari pamoja na Diamond hawako na ukaribu ule kama jinsi ambavyo ilikuwa hapo mwanzo, nikimaanisha kwamba kila mmoja kwa sasa ana kazi zake. Kitu ambacho Zari pamoja na Diamond wanajivunia ni kuwa kwamba kwa sasa ni ngumu sana kuweza kuachana, kwa sababu tayari wana familia ambayo walitengeneza kwa muda mrefu. Ijapokuwa kulitokea changamoto nyingi sana hapo nyuma, lakini haikuwa sababu ya wawili kuweza kuachana. Kwa hivyo mpaka sasa waliamua kurudiana na kuwa pamoja, kitu ambacho kimekuwa kikifurahisha sana mashabiki walio wengi, na kila mmoja amekuwa akizungumzia swala hilo kunako mitandao ya kijamii. Kwa hivyo kitu ambacho Tiffah amekizungumza siku ya jana ni kitu ambacho kimezua gumzo na kila mmoja kuanza kukizungumzia, na wengi pia kuweza kumpongeza Zari the Boss Lady kumfundisha mtoto wake vitu vingi ambavyo kwa sasa anavitambua. Tiffah ni mtoto ambaye kiukweli akili yake ni kubwa sana, kwa sababu kwa vitu ambavyo anavizungumza ni vitu ambavyo labda angetakiwa azungumze mtoto mwenye miaka 12, 13, na pia ni mtoto ambaye anauelewa mkubwa sana, kwa sababu mpaka sasa hivi anajua kusoma, kuandika na vitu kama hizo kutokana na shule ambazo amekuwa akisomea na vitu kama hizo. Kwa hivyo Zari pia ni moja kati ya wanawake ambao wanapongezwa sana kwa jinsi ambavyo wanafundisha watoto wao na vitu kama hizo. Hiyo ndo story ambayo siku ya jana iliweza kutrend na kila mmoja alianza kuizungumzia. Na pia wewe una uwezo kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, uniambie unahisi hiki ambacho Tiffah amekizungumza kina ukweli ndani yake. Lakini kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba watoto ni ngumu sana kuweza kuongopea. Kwa hivyo kitu ambacho Tiffah alikizungumza kwamba baba yake pamoja na mama yake wako in love, na pia kwa sasa anasema kwamba hawajawahi kuachana, wanapendana sana tena sana. Bwana, katika hilo una maoni gani? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare, utakuwa umetisha ile kinoma noma. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.